Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, wakazi wa maeneo mbalimbali ya jiji hilo wameendelea kutaabika kwa kusombwa na maji, nyumba zao kufunikwa na maji na wengine kukosa mawasiliano baada ya barabara zao kuharibika vibaya na nyingine kusombwa na maji. Wakazi wa Majohe Msongola jijini Dar es Salaam leo wameshindwa kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine baada ya barabara yao inayowaunganisha na majirani zao kusombwa na maji yaliyoacha karavati lililojengwa kwa miaka 8 iliyopita na kuamua kutengeneza njia nyingine pembeni mwa karavati hilo. Hapa ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiokolewa kutoka katika nyumba zao kupitishwa juu ya paa za nyumba ili kufika nchi kavu, eneo lililo salama kwao. Hapa si mto bali ni maji yaliyozidi na kujitengenezea njia kwa muda na kuzingira baadhi ya nyumba zilizo katika maeneo haya.
Wanaenda kupita maeneo ya Mkwajuni sasa hivi, kama yuko maeneo ya Magomeni, Kigogo, kwanza asubirie subirie tu maji yapungue.
Maana hapa ni mwendo wa kutembea kwa mguu tu. Maji yako kama hivyo. Kwa kama una mroli unaweza kupita, lakini kwa vigari vidogo vidogo na kipikipiki mtihani ndugu yangu.